Maandiko yanasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka kwa ajili ya kulitengeneza boma. Kumbe kwenye kila familia Mungu huwa anachagua mtu. Na maandiko yanasema Mungu huwa anachaguaga manyonge, vitu vinyonge na mambo mapumbavu ya dunia. Alafu akishawachagua hao wanyonge anawapa neema. Na akishawapa neema hao wanyonge watafanya mambo makubwa kwa sababu ya neema iliyoko juu yao. Na mimi nakuombea, acha huyo mtu atakayebadilisha hadithi na historia ya familia, acha huyo mtu uwe wewe kwa jina la Yesu. Nasema acha hiyo neema ije juu ya maisha yako. Acha hiyo neema ije juu ya uzao wako. Acha hiyo neema ije juu ya biashara yako. Kama Mungu alivyompa neema Rahabu akawa daraja la wokovu, na familia nzima walikuwa wameshamtenga kwa sababu ya mahali alipokuwa anapita, acha Mungu afanye na kwako. Neema inaweza ikabadilisha maisha ya mtu within a second. Na hiyo neema Mungu anaiachilia juu yako.